Kwa nini watoto wako umewapeleka nje kucheza na sio soka la Tanzania?
Ya kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa walipofika. Nafikiri safari yao ya mafanikio ya soka sasa hivi naweza kusema labda imefikia nusu. Kwa hiyo imebakia nusu kwenda katika kilele cha mafanikio. Lakini labda niseme tu kwamba mimi watoto wangu nilikuwa kwanza sijawahi kupata bahati ya kuwaona wakicheza. Lakini siku moja nilikiwa nyumbani nimelala, nasikia wanapiga piga makelele ba. Nikatoka kuwafukuza, lakini nilipotoka kumuona Super kitu alichokifanya, nikajua kwamba ana uwezo wa kucheza mpira. Na nikawa napata taarifa kwa watu kwamba Super anaweza, Hossam anaweza. Kwa hiyo nikawatafutia nafasi ya kuweza siku moja waweze kucheza niwaone, na nikawapeleka katika timu ya Simba wakati kina Matola wakiwa wanacheza, mimi nikiwa kocha. Lakini uwezo walionyesha ikanipa mwanga wa kuona kwamba hawa sasa kuna sababu ya kuwatafutia nafasi ya kwenda nje, kwa sababu mpira ni kipaji. Unaweza ukamng'ang'ania mtoto awe kwenye elimu lakini asifanikiwe, bora ukae na kipaji kile ambacho anacho ukiendeleze. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nilitafuta nafasi Dubai wakati ule marehemu Kibene akiwa kule, alinikubalia kuwapeleka watoto nikiwa natoka Yemen kufundisha mpira. Na nilipofika pale akawaweka watoto kwenye academy wakafanikiwa na walipendwa. Lakini bahati mbaya wakati mimi niko Tanzania, wachezaji wakiwa wanatakiwa, yani watoto wangu wanatakiwa niwasainie mkataba wao, baadhi yao walikuwa hawajatimiza miaka 18, ikawa mimi niko Tanzania. Wakati nafika ile muda ambao ulikuwa unatakiwa ukawa umepita, kwa hiyo ikawa ile nafasi tumeipoteza. Lakini kwa sababu ya Kibene naye alikuwa ameacha kufundisha zile timu za vijana, akatoka Al Ain ambapo ndo watoto wangu walikuwepo, akahamia Ajman. Kwa hiyo wakawa wako nyumbani tu, hawana shughuli labda ya kufanya. Lakini baadaye akawa anakuja Cannavaro kutoka Italy, akawa anaenda kwenye klabu moja inaitwa Al Ahly ambayo walikuwa wamemuita kuja kucheza pale. Alipokuwa amekwenda pale, bahati nzuri mtoto wangu anaenda kuangalia mechi Super na Hossam, lakini ukawa amepita kwenye kiwanja cha watoto wadogo ambao wanafundishwa na Muholanzi, ukapigwa mpira nje umetoka. Super akaucontrol mpira na kurudisha katika hali ambayo ilimshangaza mwalimu wa timu za vijana, akamwita, lakini akidhani kwamba yule Muimarati. Kwa hiyo akamwambia, bwana wewe kwenu wapi Tanzania? Hapa unacheza timu gani? Akamwambia nilikuwa nacheza Al Ain, lakini bahati mbaya nimekosa nafasi, kwa sasa hivi natafuta nafasi. Nipe contact zako. Akampa. Alipompa contact zake, ikabidi kama baada ya wiki mbili tatu anipigie mimi simu. Bana, mtoto wako Super ndio nakuomba Dubai. Nikaenda, tulipofika tukakaa kikao, tukajadiliana kwamba tutengeneze power of attorney ili mradi wale watoto wawe chini yao wao. Kwa hiyo wakakaa chini yao, mimi nikarudi Tanzania. Wakafanya training pale za muda fulani, baadaye ikabidi waniite tena ili sasa tuwatoe pale kuwapeleka Qatar. Ndio tulipotoka na kuwapeleka Qatar, safari yao ya academy ikaanzia tena upya pale.
Unadhani wangebaki Tanzania usingeweza kupata nafasi ambayo unaitarajia?
Unajua Tanzania vishawishi vingi. Alafu Tanzania kuna wachezaji wengi sana wenye talent, wana uwezo mkubwa, lakini discipline hawana. Wachezaji wengi unaweza kuona ambao uwezo wao mkubwa unaishia njiani kwa sababu ya groups. Wengi wanaingia katika kujikita kwenye kuvuta bange, wengine wanajikita kwenye kuvuta unga, wanakuwa na mambo ya kiuniuni yasiokuwa na msingi na mipango ambayo hawajui wametoka wapi, wako wapi na wanakwenda wapi, na hawajui kitu gani wanakitafuta. Matokeo yake wanafeli. Kwa hiyo mimi niliona nikiwaacha hapa nitapoteza ile ambalo nalihitaji. Kutokana na uwezo waliokuwa nao, niliamini wana uwezo mkubwa sana kuliko baadhi ya watu ambao naona wanacheza, ingawa ningefikiria kwamba hawa wanaocheza wangewazidi kutokana na umri wa watoto wangu na watu ambao wako katika kipindi cha uchezaji kwa kipindi kile.
Mara nyingi wachezaji chipukizi wanaishia njiani. Unadhani tatizo liko wapi?
Kujielewa kama nilipokuambia. Unajua mnapokuwa mpira kwenye mpira kuna groups ambayo huyu anaweza kukwambia hatumtaki mwalimu huyu kwa sababu anakimbiza, lakini mwingine anaweza kukwambia hatumtaki kiongozi huyu. Wachezaji wakajitengenezea mazingira ya chuki na viongozi au wachezaji wenzao wenyewe kwa wenyewe, matokeo yake unakuta lile wanalolikusudia linakimbia. Kwa hiyo hili jibu ninalokujibu halina tofauti sana na jibu la pili, swali la pili uliloniuliza. Kwa hiyo nafikiri kabisa kama wangekaa hapa kutokana na wachezaji wa Tanzania waliokuwepo, na hasa ukichukulia mimi kocha wa mpira wa Tanzania kwa vipindi virefu sana na katika klabu nyingi sana, nimeweza kuishi na wachezaji na kujua nini matatizo yao, nini uelewa wao. Kwa hiyo niliamini kabisa nikiwaweka hapa, kutokana na groups ambazo wangechanganyika nazo, wasingefanikiwa na wasingefika kilele cha mafanikio kama hapa. Tanzania hatuna academy, lakini angalia safari yao imeenda kwenye academy tupu mpaka hapa walipofika. That's why umeona wana mtazamo tofauti. Nafikiri umeona jinsi wanavyocheza. Huwezi kucompare na mtoto yoyote mwingine wa rika lao. Lakini hata hao wachezaji wakubwa ambao wanao, Wale sidhani kama kuna yoyote unaweza ukamtia kwenye Premier League asicheze, lakini kutokana na malezi ambayo wameyakuta kule ambako wamekwenda. Kwa hiyo mimi niliangalia mbali nikaona nikiwapeleka kule nitafanikiwa.
Unaongoza vipi wanao kuelekea katika njia ya mafanikio hasa katika soka?
Well, kwanza mimi mwenyewe kocha. Kwa hiyo kuna kipindi kama hivyo wakirudi, umeona wamekuja likizo, lakini katika likizo waliokuja wako njiani. Of course wamekuja kwenye likizo ya kupumzika mpaka tarehe 9 wanatakiwa warudi. Lakini kwa sababu mtoto wangu ameingia mkataba na Mendes, agent wa Mourinho na Ronaldo, ametuma invitation kwa Super na mimi kuwataka watoto wangu kwenda kule Portugal kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo tarehe sitaki kuisema kwa sababu watu najua wana husda hapa na pale, lakini ni kwamba safari yao iko tayari, muda wote wataondoka kwenda majaribio Portugal, na naamini kwa uwezo waliokuwa nao nafikiri wanaweza wakahama kutoka Qatar kuhamia katika ulimwengu wa soka jingine, kwa sababu what I believe kwamba Portugal ni nchi moja ambayo inatoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza nje ya Portugal, yani Ulaya zingine wanatoa sana. Kwa mfano wachezaji wengi ambao wamekuja kucheza Tanzania ya timu ya taifa juzi, wengi wanacheza Portugal. Lakini kuna wachezaji wengi ambao wanatoka Portugal wanaenda kucheza Ulaya zingine. Kwa hiyo naamini kwa uwezo waliokuwa nao watoto wangu ambao wewe mwenyewe na wenzio mashahidi kwa uwezo walioonyesha, tena wamepumzika mazoezi takriban mwezi mpaka wamekuja. Maana mimi huwa sitaki wakimaliza mazoezi kule wakija likizo waje moja kwa moja, wanataka kwanza wakae watulie, kwa sababu wakija watakuwa na kipindi kirefu ambacho wakijoin na watu hapa wanaweza wakaharibikiwa. Kwa hiyo wanataka wapoteze muda mwingi kule, hapa waje kupata muda mchache sana kukaa kabla ya kurudi kwenye kituo cha kazi. Lakini kwa sababu tumepata opportunity nyingine, wacha tuitumie hiyo tuone kitakuwepo kitu gani, kwa sababu wenyewe dream yao kucheza Ulaya.
Kulingana tulivyoongea na Hossam pamoja na Super ambao ni wanao kucheza Tanzania, unawaambia Watanzania nini kuhusiana na Hossam pamoja na Super?
Kama watapata bahati ya kucheza Portugal, basi naamini watakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanachaguliwa kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo watakuja kama anavyokuja Samatta. Hiyo naamini kabisa, kwa sababu hakutokuwa na kocha mwenye akili timamu kuwa na wachezaji kama wale wanacheza Ulaya usiwaite, itakuwa chuki tu. Lakini kama watakuwa tayari wamepata nafasi ya kucheza Portugal, basi itakuwa kitu kingine. Lakini kwa Qatar inaweza kuwa ngumu, kwa sababu wale wanawagurumu kucheza kwenye World Cup ya 2022, kwa sababu hata Super mara nyingi huwa anachaguliwa kwenye timu za vijana toka under 14 mpaka ametimiza umri aliokuwa nao. Mara nyingi anacheza Aspire kwenye timu za taifa, lakini kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao amepata promotion ya kuwa kwenye timu kubwa ya Al Gharafa. Nafikiri mengi wenyewe wamekwambia. Ya tulipokuwa tumeenda, nakumbuka ilikuwa tuko Qatar. Tumefika Qatar tuna kama wiki moja. Unajua Super alivyokuwa, nilikwambia kwamba chanzo chake alienda mazoezini, alikuwa anaenda kuangalia mechi ya Cannavaro, akafanya kitu fulani, mwalimu akampenda. Lakini kuna mtu ambaye agent wake yuko Dubai ambaye ndio aliyemchukua kumpeleka Qatar, anaitwa jina lake nimelisahau, limemtoka kidogo. Idris ndio agent wake. Sasa Idris ana connection na Jorge Mendes. Kwa hiyo tulivyokuwa Qatar, tulipofika Super alienda kwenye club inaitwa Al Arabi. Wakati akifanya mazoezi, kwa hiyo alikuwa agent wake anakuja Dubai, anakuja Qatar, anakuja Dubai, anakuja Qatar. Sasa kipindi kile akiwa anataka Super apate nafasi kwa haraka sana na Osama as well. Lakini wale timu waliokuwa wanacheza walikuwa hawakutumia muda wa haraka kuwapa hiyo nafasi. Kwa hiyo nafikiri alichukia kwamba ile safari nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo ikabidi awatafutie timu nyingine ambayo inaitwa Al Gharafa, timu ya mdogo wa mfalme wa Qatar. Kwa hiyo alipofika pale kucheza, ile rais wa ile timu akataka watoto wakacheze mechi ya majaribio. Walifanya vitu vizuri sana. Yule rais akapenda, akaniita mimi. Bwana, mnapenda Qatar? Tunapenda. Mnapenda kuishi mazingira mmependa? Ndio. Kamuita katibu yake, wape nyumba, wape na gari. Ndio tulivyokuwa tumeendelea kuishi. Sasa tukiwa pale Qatar, yule Idris alivyokuja, kuna siku Mendes naye alikuja pale. Kwa hiyo wakatualika chakula kwenye hoteli moja ya 5 star, tumeenda tumekaa tukala nao chakula. Bahati mbaya picha nafikiri kuna sehemu nimeziacha, lakini nikizipata nitakuletea ili upate ushahidi kamili. Kwa hiyo tukaenda tukakaa na Mendes pamoja na yule agent wao, tukapiga story, na alivyomuona yule mtoto akasema huyu mtoto mchezaji mzuri sana ambaye unatakiwa umtunze. Kwa hiyo nafikiri mimi namhitaji, na kwa sababu nilishawapa kwamba ni mchezaji wao kumpitia Idrisa kutokana na mikataba tuliokuwa tumeingiliana nao. Mendes akasema yeye atakuwa anapata communication kati yake yeye na Idrisa, na ndio ilivyokwenda. Kwa hiyo imeenda mpaka Mendes alipokuja kuniletea mkataba ambao ofisini kwako leo nimekuonyesha, nikausaini wakati ule Super akiwa hajatimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo ikabidi mimi ndio niwe Na saini mikataba hiyo. Lakini sasa hivi ametimiza miaka 18, of course yeye mwenyewe anaweza kufanya kila kitu. Hivyo ndio nilivyomjua Mendes na akanipa namba yake na tuna communicate muda mwingi sana. Mara nyingi sana nampigia na yeye ananisisitiza kwamba nimtoe Super Qatar ili aende Ulaya kwa sababu yeye ni agent mkubwa. Kwa hiyo nafikiri mara ya kwanza nilikataa, lakini mara ya pili sikukataa kwamba sitaki aende pamoja na kusaini mkataba, lakini sharti lake moja ilikuwa mtoto atoke Qatar aje Tanzania, yeye ndo aweze kumtoa na kumpeleka Portugal. Lakini baada ya kuona kwamba sasa amekuja, baada ya kumwambia akazituma hizo invitation, kwa hiyo wako tayari sasa kutoka hapa na kwenda kwenye majaribio ya mwezi mmoja.
Tumeongea na Super, nafikiri anaenda na pamoja na Hossam, amesema kwamba Super ndo ataenda kuanza kufanya majaribio nchini Portugal.
Yeah.
Ni timu gani ambayo anaenda kufanya nayo majaribio?
Unajua majina ya Kiportugal kidogo yana tabu, siwezi kuyataja hapa mpaka labda ningekuwa na document maanake ninazo ningeweza kukuonyesha. Lakini hata hivyo mara ya kwanza Mendes alikuwa anataka kumpeleka Super kwenye timu ya daraja, timu ya pili ya wale timu kubwa ya Ureno hii inaitwa Porto, FC Porto, kwa sababu yeye ndo pale ana contact kubwa na wale jamaa. Kwa hiyo anataka kumpeleka FC Porto akacheze kwenye timu ya pili ya Porto kwa miezi 6, alafu ndo aende timu kubwa. Lakini kwa sababu hatukuweza kulifanikisha lile zoezi kwa sababu Arabu alimng'ang'ania sana mtoto tukashindwa. Lakini sasa hivi akasema kwamba anataka akampeleke kwenye timu ya daraja la tatu, kitu na mimi ambacho nakifurahia. Ujue pamoja Super anajua mpira, lakini huwezi ukamtoa leo ukaenda ukampeleka akacheza na Cristiano Ronaldo, au utoke umpeleke akacheza Porto moja kwa moja ukafikiria kwamba atafanikiwa. Hapana, ni vizuri akaanza timu za chini. Of course atacheza na watu ambao wana uwezo sawa na yeye au ambao atawazidi, ingawa wazungu. Kwa hiyo ile performance atakayoonyesha itakuwa nafasi tosha yeye kupata nafasi ya kwenda juu zaidi. Kwa hiyo what I believe kwamba akienda kwenye timu yoyote ambayo atapelekwa kwa uwezo ambao aliokuwa nao, ambao mimi najua, naamini kabisa kwamba Super atapata nafasi ya kucheza kwenye hiyo timu na hatokaa kwa muda mrefu. Naamini kabisa atakwenda kwenye timu za juu kwa sababu naamini uwezo wake, na mimi mwenyewe nishawahi kumtrain tukiwa tumepumzika kule Qatar, huwa nawachukua na wapeleka kiwanjani, nafanya nao mazoezi kwa sababu mimi mwalimu wa mpira, sio? Kwa hiyo najua.